Sasa Jeni rafiki yangu, weekend hii tunaenda wapi? Eh? Wewe si upendagi kushinda nyumbani bwana. Twende wapi safari hii? Sidhani kama nitatoka rafiki yangu. Nadhani nitakuwa nyumbani, maana nyumbani hamna mtu. Mama naye hayupo. Kwa inabidi tu nibaki nyumbani. Wacha we, kwa sasa hivi wewe ndio umekuwa kilindi ya nyumba. Pole sana. Baada ya Kidawa kuondoka, sasa hivi wewe ndio unabaki nyumbani. Aha, poleni kwa kweli. Kwani hamjapata mwingine mpaka leo? Bado hatujapata shoga yangu. Yaani sasa hivi napata shida kweli. Yaani hata nikirudi nyumbani kutoka shule, sikuti hata chakula. Hamna hata wa kunifulia nguo kama zamani. Nafua mwenyewe, yaani nachoka kama nini. Hata napata muda mdogo wa kusoma. Kumbe Kidawa alikuwa anawasaidia sana eh? Lakini mimi nashangaa mlimfukuza. Sasa hivi ndo mnamuona wa maana. Ila kama alikuwa anawasumbua bora tu aliondoka. Ila nitajitahidi niulizie ulizie nimuulize na mama. Kama anasikia wadada ambao wanatafuta kazi, tuwaunganishe na nyie. Nitashukuru sana rafiki yangu. Maana sasa, yaani mambo yamekuwa mengi, mambo magumu, mama naye anatoka, mama mkubwa naye pia anatoka, kwa hiyo nyumbani kunakuwa hamna mtu, kazi haziendi kama zamani.
Mama Jeni, mbona uniletei chai? Mimi nachelewa kazini bwana. Naomba ufanye haraka.
Chai bado ipo jikoni baba Jeni, na vitafunwa ndo bado kabisa. Naona itachelewa. Ningeomba tu uende ukanywe kazini.
Siku zote nimekuwa nikinywa chai nyumbani. Leo unaniambia nikanywe kazini. Hiyo ni akili kweli? Hivi unajielewa wewe mwanamke? Mbona kipindi Kidawa yuko hapa, nilikuwa nakunywa chai kwa wakati. Sasa hivi kwa nini huwezi kufanya hivyo? Si ulikuwa unasema wewe unaweza kufanya vizuri kuliko yeye? Sasa kuna tofauti gani sasa? Sasa hivi hayupo. Kwa nini usiweze kufanya majukumu yako?
Baba Jeni, si unajua mimi sijazoea hizo kazi za huko jikoni. Kwa hiyo mimi naenda nazo taratibu. Kila kitu alikuwa anafanya huyo Kidawa. Lakini kwa sababu mimi ndo nimeingia sasa hivi, nafanya taratibu. Kwa hiyo inabidi tu uzoee hadi utakapopata dada mwingine wa kazi.
Yaani akili yako inakutuma kweli vizuri? Eh? Akili yako inafanya kazi na kuuliza. Mimi sijaoa dada wa kazi. Nilikuoa wewe mke wangu ili uweze kunihudumia. Sasa hivi unaniambia dada wa kazi, kimepanda kimeshuka. Sasa mimi dada wa kazi ananihusu nini? Ulimfukuza mwenyewe na leo hii unaanza kulalamika dada wa kazi. Sitaki kusikia hilo jambo kabisa. Naomba uwajibike. Nimekuwa wewe ni mwanamke unatakiwa ujue kazi zako za jikoni. Na kushangaa sasa hivi unasema huziwezi. Eh, wewe mwanamke wa aina gani? Eh, unanichanganya unajua.
Ndio hivyo baba Jeni, mimi siwezi kufanya kazi za jikoni, yaani hazinifai kabisa. Kwa hiyo nitatafuta tu mdada mwingine. Mimi kazi yangu ni kuandaa tu, akishapika akimaliza mimi naandaa. Sawa eh? Kucha zangu zitaanza kuharibika bure, maana nimepaka rangi ya jeli.
Acha upumbavu wewe mwanamke. Hata mtu akikusikia unaongea hivyo, atajua kabisa akili zako zimefyatuka. Wewe ni mwanamke wa aina gani wewe? Eh? Unajua unanipa wazimu sana. Unanikasirisha sana. Sijawahi kukupiga lakini utanifanya nianze kukupiga vibao. Si unanielewa?
Eti hujawahi kunipiga. Una uhakika hujawahi kunipiga? Na siku ile ulivyonipiga kwa sababu ya huyo Kidawa. Na ndio maana nilimfukuza. Leo hii unakana hujawahi kunipiga. Nipige, si ushazoea kunipiga bwana. Endelea kunipiga.
Naona unazidi kuleta jeuri na kiburi chako kinaongezeka siku hadi siku. Sasa siku ile sijakupiga nahisi nilikugusa tu. Nikiamua kukupiga wewe mwanamke, nitakupasua pasua, unijui vizuri. Yaani nitakukunguta. Hebu niende, sitaki maneno mengi na wewe na nitachelewa kazini bure kwa ajili ya upumbavu wako.
Huyu dada mbona amekaa hapa peke yake muda mrefu? Ngoja nimsogelee nimuulize sijui ana shida gani. We dada, mambo? Vipi? Uko poa? Mbona kama umekaa peke yako muda mrefu sana? Kuna tatizo lolote? Poa dada. Siko poa sana. Niko tu nazurura natafuta kazi. Sina wazazi. Naishi tu mwenyewe. Nimekosa hela ya kula, kwa ndio maana nazunguka nitafute kazi. Nipate hata hela ya kula. Sina hata pa kulala. Pole sana. Unaitwa nani? Naitwa Chausiku. Sawa Chausiku. Kuna jirani yangu anahitaji mdada wa kazi, lakini huyo mama ni mkali sana. Wewe unatafuta kazi, si kazi yoyote. Unaweza kufanya kazi za nyumbani? Kama unaweza, nikuunganishe naye.
Kama utaweza kumvumilia lakini. Ndiyo rafiki yangu, utakuwa umekuwa msaada mkubwa kwangu. Kazi yoyote naweza kufanya. Na hata kama ni mkali, nitajaribu kumvumilia, maana sina maisha yoyote, sina hata hela ya kula. Nikipata pa kulala, nitafurahi sana. Nitajitahidi kufanya kazi kwa bidii. Nisaidie rafiki yangu. Basi sawa, haina shida. Twende ukakae kwa bosi wangu kama muda fulani hivi, ili niweze kwenda kuongea na huyo mama. Kama akikubali nitakuja kukuambia, sawa? We Maria, umefuata nini hapa kwangu? Shoga yako si alishaondoka au hajakuaga? Eh, umefuata nini? Mama Jeni, shikamoo. Najua alishaondoka. Kuna kitu nataka nizungumze na wewe kama utakubali lakini. Sawa, nakusikiliza. Niambie hiyo shida yako. Nimesikia mnatafuta mdada wa kazi. Sijui bado mnamtaka. Maana kuna dada mmoja hivi alikuwa anaomba kazi, hana pa kukaa. Yuko tayari kufanya kazi yoyote. Ndio maana nimekuja kukuuliza kama bado mwahitaji, nimlete uweze kuongea naye kama utamkubali. Ndio, tuna shida na mdada wa kazi. Ehe, anatokea wapi? Eh, na ana umri gani? Mi sihitaji mtu ambaye atakuja hapa aanze kunisumbua sumbua. Si unanijua mimi? Eh, mlete niongee naye, nimuone kwa macho yangu kwanza. Shikamoo mama. Ndio mimi hapa ninayetafuta kazi. Naitwa Cha Usiku. Unaitwa Cha Usiku? Du, afu mbona una sura inatisha sana? Mbona mweusi sana? Eh? Wewe wa ajabu sana. Nitaweza kuishi na wewe kweli? Haya, umetokea wapi? Na unataka kazi gani? Eh? Kwenu ni wapi? Mi natokea Mburahati. Sehemu nilikuwa nakaa, kodi imeisha, kwa mwenye nyumba amenifukuza. Sina hata pa kwenda. Sina wazazi, sina ndugu, sina hata na jamaa. Ndio maana nazunguka natafuta kazi. Kazi yoyote nafanya mama. Niko tayari kufanya kazi za nyumbani. Naomba unisaidie mama. Sawa, haina shida. Kama utaweza kufanya kazi kwa bidii na kufuata masharti yangu yote, utaweza kukaa na mimi. Sawa, ila ukiwa mvivu mvivu, sitaweza, nitakuondoa. Sasa wewe mwenyewe jiangalie. Uko tayari kuishi hapa? Asante mama, mimi huwa nafanya kazi kwa bidii sana, najituma sana. Sitakuwa mvivu. Nakubali kuishi hapa mama. Usijali mama, nitakuwa nafanya kazi zote vizuri. Sitakuangusha. Basi hakuna shida kama umekubali masharti yangu yote. Na nitakuwa nakulipa shilingi 40,000 kwa mwezi. Si ndio? Hiyo ndo ambao huwaga nawalipa wadada wa hapa. Na unafanya kazi zote za nyumba hii. Kama umekubali, hakuna shida. Utaanza kazi sasa hivi. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ah, hatimaye Cha Usiku nimepata kazi. Tena kirahisi tu. Sijaamini kama ningejikalisha pale barabarani nikutie huruma, ningepata kazi kirahisi namna hii. Siamini kabisa. Sasa kazi yangu itaanza rasmi. Siamini macho yangu. Asante sana we dada uliyenisaidia. Asante sana. Ha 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 ha. Watajua hawajui.